Ingia, mlango uko wazi. Haya, niambie, unasemaje? Asubuhi asubuhi yote unakuja kugonga mlango, unataka nini kwangu? Dada samahani, kaka hakurudi jana usiku eh? Kwa nini unaniuliza swali hilo wewe? We kama nani? We kama nani uulize habari za mume wangu? Ah, hapana dada, sio mimi ninayekuuliza. Nimetumwa na mama nije nikuulize kama mume wako hakurudi jana usiku. Hebu naomba unitokee hapa, naomba uniondolee jamu. Nakuja mimi mwenyewe kumjibu huko. Shikamoo mama, umeamka salama?
Ningekuwa sijaamka salama ningekuwa hapa jikoni. Wewe si unajifanya bosi. Umelala hadi muda huu. Utafikiri hujui kama tutakuwa tunywe chai. Yaani mwanamke unajisikia wewe basi tu. Na nimemtuma mfanyakazi aje akuulize kama mwanangu alikuja, lakini unamjibu pomba tu. Haya niambie. Mbona gari la mwanangu sijaliona hapo nje? Yuko wapi mtoto wangu? Nataka uniambie mwanangu yuko wapi?
Ah, mama atakuwa amepigiwa simu hospitali, kulikuwa kuna mgonjwa. Ikabidi alale huko huko, ndio maana hajarudi mwanao mama.
Mbona majibu yako hata hayaeleweki? Unahisi? Wewe si ni mke wake? Au kuna kitu gani kinachoendelea? Umeshamuuzi mwanangu eh? Nakuuliza wewe, umeshamkera mwanangu? Maana kwanza siku hizi naona mwanangu hata hana furaha. Yaani alipo tu amekunja nyuso zake, mwisho azeeke bure mtoto wangu. Yaani alipo hana amani, ana mwanamke lakini amani haipo. Niambie mwanangu umemfanya nini? Yaani hata hujui eti oh nahisi mimi nataka majibu ya kuhisi hapa. Kwanza niambie siku hizi kwa nini mwanangu hana furaha? Kwa nini mwanangu hatabasamu na kuuliza? Yaani akifika tu yupo bize bize, anatusalimia tu, anaingia ndani. Yaani mtu anaonekana hana furaha na ndoa yake. Haya niambie kwa sababu gani mwanangu anakuwa hivyo? Nataka unijibu hapa, sitaki uanze kunidanganya danganya, sijui mambo ya kuhisi, mimi sitaki. Nataka jibu moja, kwa nini mwanangu yuko hivyo?
Ah, mama, mimi siwezi kujua, labda anakuwa na stress tu za kazini mamangu. Si unajua kazi anayoifanya ni ngumu. Wagonjwa wanakuja. Kuna mgonjwa mwingine anakuja mama amezidiwa kabisa mahututi. Kuna mwingine anafika tu anafariki. Mama, kazi ya hospitali kule ni ngumu sana mamangu. Huenda anakuwa na stress kwa sababu ya kazi. Lakini ukiniuliza mimi siwezi kujua. Siwezi kujua kabisa mama. Na utakuwa unanionea kuniuliza hilo swali.
Unasemaje mpumbavu wewe? Nitakuwa nakuonea kukuuliza swali, nimuulize nani? Nimuulize nani? Nakuuliza we mjinga mmoja. Kwanza nani unayempandisha sauti? Unayempandisha sauti nani hapa? Unajua mwanangu hata hivyo amekuvumilia sana. Mwanamke huko hapo unajaza choo tu, hakuna unachokifanya. Miaka 10 umeshinda kubeba ujauzito. Hauna hata mtoto hata kusingiziwa miaka 10. Mwanangu amekuvumilia tu. Na hata hivyo sijui unaomu shampa nini tu. Mimi siwezi upumbavu na huwa namwangalia mwanangu namuonea huruma. Yeye unamfanya mtoto wangu akae na mawazo kwa sababu yako. Anakaa na mtu ambalo halina faida wala halimfaishi chochote kile. Upo upo tu. Yaani kwa kweli mtu mengine unashinda hata kujiongeza. Hivi miaka 10 unashinda kuzaa hata mtoto akusingiziwa kweli? Hivi mwanamke una akili wewe? Hapo anza kuniambia oh atakuwa na stress za kazini, za kazini, pumbavu.
Basi mama, naomba unisamehe kama nimekukwaza, lakini nachelewa kazini. Naomba mimi nikajiandae niende kazini.
Hivi mwanamke ulifundishwa adabu kweli kwenu? Yaani hujafundwa wewe? Jamani mwanangu ana hasira kiasi gani? Unaongea na mama mkwe wako, hauongei na shosti yako hapa. Nachelewa kazini kuona isi mimi hapa naongea pumba au? Na kuuliza unahisi naongea pumba? Ngoja nikushikisha adabu. Mjinga mmoja wewe.
Yule si dokta yule. Tazama alivyo na furaha mwenyewe na hajalala nyumbani. Sijui atakuwa amelala wapi. Kaamkia tu kazini.
Hafipo comfortable kabisa. Yaani nikifikiria maneno ya mama ananiuma sana. Eti najaza choo tu. Eti nimeshindwa kumzalia mtoto dokta miaka 10. Sasa jamani, kwani mimi ndio Mwenyezi Mungu? Mimi ndio napanga yote hayo? Au wenyewe unafikiria labda mimi nafurahi kutokuwa na mtoto? Yaani dokta ananichanganya, mama mkwe ananichanganya. Yaani hata sijui cha kufanya, sijui nini tu mimi nifanye. Naumia sana. Maisha yanabadilika siku moja tu, historia inakuwa nyingine. Sikutegemea kama hata siku moja dokta anaweza akawaza kuniacha mimi. Sio kwa ahadi zile alizokuwa ananiahidi mimi. Kuwa yeye ndo mamangu, ndio babangu, ndo anaamua kunilipa. Kwa hiyo shosti, mbona mwangalia hivyo dokta? Ina maana hujatosheka tu? Jana uliondoka mapema mwenye kazini. Usiku kucha ulikuwa naye. Mmefanya yenu huko. Lakini bado namtazama tu kwa mahaba mwenyewe. Yaani dokta jamani anakupenda wewe, mapenzi moto moto. Yaani hadi upo kazini unamwaza yeye tu, unamtazama yeye tu. Alafu shoga yangu, si nilikwambia? Nilikwambia nimepata njia ya wewe kupata mtoto. Hivi wewe unaongea upuzi gani? Unaongea upuzi gani huo? Hebu naomba uniondokee hapa. Naomba uondoke tafadhali, nahitaji kubaki mwenyewe. Nipishe. Mariamu. Mariamu rafiki yangu kabisa, ni wa kunijibu hivi mimi? Nimefanya nini? Nimeongea nini kibaya jamani? Kosa langu nini? Sio kawaida yake hata kidogo. Hajawahi kuniambia maneno ya namna hiyo mimi. Hapa kutakuwa kuna kitu. Kuna kitu hapa hakijakaa sawa. Ah, nimekumbuka. Ngoja nimtafute rafiki yangu. Nimuulize kama aliongea na dokta. Huenda kashaongea naye tayari. Kashampa sababu ya mimi kutaka kuniacha. Au nimemfanyia kosa gani ili niweze kujirekebisha. Nampenda sana mume wangu. Sijawahi kuwaza hata siku moja atakuacha jamani. Hafla tuachane. Jamani. Hapana, hapana. Acha nimwandikie meseji. Vipi rafiki yangu, ushaongea na dokta? Dokta alikuambia sababu ya mimi kuniacha? Naomba basi uniambie. Au ikiwezekana, naomba tukutane mida ya jioni nikitoka hapa kazini tuzungumze. Nahitaji nijue sababu tafadhali, ili kama nimemkosea dokta wangu, niweze kujirekebisha. Nampenda sana. Nampenda sana dokta. Sipo tayari kumwacha hivi hivi. Yaani kama nimekosea, nitajirekebisha. Mimi ni mwanadamu sijakamilika. Nahitaji nizungumze na wewe. Nampenda sana mume wangu. Sijawahi kuwaza hata siku moja kuachwa. Afu leo kweli tunaachana. Rafiki yangu, naomba tafadhali unijibu. Kama utakuwa na muda, tukutane jioni tuzungumze.